Nam, tutoke huko Kiambu. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC sasa ipo tayari kuanzisha zoezi la kitaifa la usajili wa wapiga kura kuanzia Jumatatu. Hatua hii inajiri wakati tume hiyo pia ikitia saini makubaliano ya ushirikiano na vyombo vya habari nchini, yakilenga kuimarisha uwazi na uwajibikaji kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027. Zoezi hilo linalenga pia kusajili mamilioni ya wapiga kura wapya, hasa vijana, huku kukiwa pia na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa huduma za usajili na usalama wa wanahabari wanaoangazia masuala ya uchaguzi. Mwanahabari wetu Haman Kamariki ana taarifa zaidi.
Wakati taifa likielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, tume ya IEBC sasa inaelekeza nguvu zake katika usajili wa wapiga kura kwa wingi. Zoezi litakalozinduliwa rasmi mnamo Jumatatu huko Shimoni, kaunti ya Kwale, na kuendelea kwa siku 30 kote nchini.
Given the responsibility now to run IEBC, don't expect that we are going to work like angels, because we are not. We'll try to do a good job. Sometimes we'll make mistakes. And we hope that when we make mistakes, they will be flanked out, but flanked out positively.
Tume inasema imewapa mafunzo zaidi ya maafisa 12,000 watakaosimamia zoezi hilo, huku kila wadi ikiwa na angalau vituo vitatu vya usajili na kila eneo bunge likiwa na vituo viwili. Vituo vya Huduma Center na vyuo vikuu pia vitatumika kama sehemu muhimu za usajili.
We will apply our minds, we will interpret the Constitution, we will follow our procedures independently of anybody. So this collaboration means, therefore, as much as we are independent in executing our core mandate, but we are also independent, interdependent with many, many stakeholders, including the media. We are interdependent. We depend on you to work with us to educate Kenyans, to inform Kenyans, to rally Kenyans to come and support the commission, to rally Kenyans to come and register, to rally Kenyans to come and vote.
Tume hiyo ya IEBC imetia saini makubaliano ya ushirikiano na vyombo vya habari. Hata hivyo, viongozi wa sekta ya habari wameibua wasiwasi kuhusu usalama wa wanahabari wakati wa kuripoti uchaguzi.
We must address the 2022 confusion where different screens showed different results, causing national anxiety. We respect that every newsroom has different capabilities and full editorial independence. However, independence should not mean information chaos.
Even on the election day and even days after elections, we'll have a lot of disinformation and misinformation, and people will be looking up to the media. How can we help the public to deal with that problem?
We all know very well that media is a very important component when it comes to information and ensuring that the public is engaged.
Tume hiyo imefanikiwa kusajili wapiga kura wapya 277,000 tangu mwaka uliopita. Haman Kamariki, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa ya IEBC ndipo nakamilisha taarifa zetu za Dira ya Wiki leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Wilson Mushora. Nikutakie wikendi njema na kuacha na utabiri wa hali ya anga papa hapa KTN. Alamsiki.